Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako, lakini pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, angalia link kwenye description then unaweza kujoin. Pia kuna recommended broker huko unaweza ukajoin. Na leo nimekuletea video ambayo inahusu faida za spread ndogo. Spread ni gap kati ya bid price pamoja na ask price. Hapo tunamaanisha tofauti wa selling price pamoja na buying price. Na hii spread ni gharama ambayo tunamlipa broker pale tunapokuwa tuna place order ya kubuy. Unakuta umebonyeza tu order ya kubuy au ya kusell, unakuta position yako inaanza kusoma na kaloss labda ka 0.1, 0.3, even 1 dollar au $0.5. Kwa hile ndio ambayo tunaita ni spread, ni gap lile kati ya ask price na bid price. Sasa kama unavyoona kwenye hii picha hapo, umeona hapo kuna hili gap hili hapo ambayo nimeandika spread, alafu kuna hii ask price na hii bid price. Bid price ni ile price ambayo buyer yupo willing to buy, na ask price ni ile price ambayo seller yuko willing kuweza kusell. Sasa hili gap ndio ambayo tunaliita ni spread. Kwa hiyo broker yeye anatengeneza pesa kwanza kwa kupitia hii spread. Kwa hiyo kama gap hili likiwa kubwa, ili gap likiwa kubwa inamaanisha gharama ambayo sisi tunamlipa broker inakuwa ni kubwa, na ili gap likiwa ndogo, gharama ambayo tunamlipa broker inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ngoja tuangalie sasa faida za kuweza kutrade kwa broker mwenye spread ndogo. Faida ya kwanza ni lower cost. Ina maana kama utakuwa una trade kwa broker ambaye ana spread ndogo, tarajia kuwa na gharama ndogo. Inamaanisha ukiweza kufungua position yako ya kubuy au kusell, ile position itaanza kusoma na kaloss kadogo mpaka trade itakavyoweza kwenda kwenye ile position ambayo wewe unafikiri itaenda, utatengeneza faida kirahisi zaidi. Na speed ikiwa kubwa, upataji wa faida wenyewe unakuwa ni mgumu. Alafu speed ikiwa ndogo, faida yake ya pili ni faster profit. Ina maana ni unapata faida haraka kwa sababu market haihitajiki kuweza kutembea kwa umbali mrefu ili wewe uweze kutengeneza profit. Ina maana ile mistari kati ya ask price na bid price kwenye chart inakuwa imebanana. Kwa hiyo mistari ikiwa imebanana, imekaribiana, ikiweza kukumbuka mistari inatembea kwa wakati mmoja, kwa hiyo iki move distance ndogo tu unakuwa tayari umeshaanza kutengeneza profit, tofauti na kama gap likiwa kubwa. Speed ikiwa kubwa, gap likiwa kubwa kati ya bid price na ask price, itakulazimu market iweze kutembea kwa umbali mrefu sana ili wewe uweze kutengeneza faida. Kwa hiyo unaweza ukamchagua broker ambaye ana spread ndogo au uka register account za zero spread, au unaweza uka trade pair zenye spread ndogo kama Euro USD, GBP USD, AUD USD pamoja na USD CHF. Hapa nimetaja tu the way jinsi ninavyotamka Kiswahili. Kwa hiyo au unaweza uka trade zile major currency pair, na pia unaweza uka trade gold au Bitcoin, zina spread ambayo ni tight spread, tofauti na zile exotic pair pamoja na minor pair zina speed kubwa, upatikanaji wa faida unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo unaweza ukatrade siku nzima market ika move kwa certain position na usipate faida, na utakavyokumbuka spread ikiwa kubwa, gharama ambayo unamlipa broker pale unapokuwa unabonyeza ile buy au sell inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo spread ikiwa ndogo, ukishangaa unaanza na ka loss ka 0.1, umeona, kwa kale ni gharama ambako utamlipa broker. Kama ikiwa ni kubwa, upatikanaji wa faida unakuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo unaweza ukazingatia hiyo.